Jina yangu naitwa Betty Manjira, mwenyekiti wa wanawake jimbo la Arusha mjini. Waandishi wa habari, kikubwa ninachokizungumzia mimi ni swala la utekaji. Swala la utekaji limekuwa kero kubwa sana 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 kwetu sisi Tanzania kwa sasa. Ni hivi majuzi siku ya Jumamosi tarehe 30, kijana wetu Temba, mwenyekiti wa vijana kanda Bavicha wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maana naweza nikasema Bavicha watu wasielewe Bavicha ni nini, alikamatwa mazingira ya kutatanisha ambayo tunasema hili jeshi la polisi ni kwa nini wanawakamata watu kama kuku? Kwa nini wasingempigia Temba simu akaitwa kituoni? Unaingia benki unakamatwa, unakimbizana, fujo mji mzima, taharuki. Na tumeshashuhudia ukikamatwa kwa staili ile umepotea. Kama sio zile kelele tulizopiga na kupaza sauti kila upande, Temba, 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 leo tungekuwa tunaimba free Temba, free Temba na hatungemuona tena maisha. Mimi kama mwanamke ninapata uchungu sana kuona kwamba jeshi la polisi linatumika vibaya. Si kweli kwamba jeshi la polisi eti ni wabaya wote walioko kwenye lile jeshi. Wako watu ambao tuliwategemea wasimame na kuongea. Leo mtu anatekwa kwa staili ile, anaondoka, anapotea. Na si Temba tu peke yake, tumewaona kina Soka. Kina Soka walitekwa, Soka alitekwa, Mbise alitekwa, Mlai, wameitwa kwenda kuchukua pikipiki yao polisi, mpaka leo hatujui wako wapi. Bibi yake Soka analia, ambaye alitegemea mtoto wangu nimesomesha kwa shida, baba na mama walikufa, bibi akapambana na mtoto. Leo tukajua Soka anakuwa msaada kwa mama, leo amechukuliwa na wasiojulikana. Lakini sosi ni kwamba aliitwa polisi. Mimi ninachotaka kuzungumzia ni kwa nini jeshi la polisi limekubali kuchafuka kwa kiasi hichi. Tuna imani kabisa kwamba IGP akisimama na kukemea haya mambo yataisha, na jeshi la polisi litarudi kuonekana kwamba ni chombo thabiti katikati ya nchi. Lakini kwa hali hii ya sasa hivi, kwa hali hii tunayoenda nayo, hata mhalifu kabisa aliyekosa, ni mwizi ama ni ametenda kosa la aina yoyote, polisi wakitaka kumshika akapiga kelele ninatekwa, sisi tunauona usalama wa polisi utakuwa ni mdogo sana kwa wananchi. Wananchi wanazidi kujaa hasira. Ndio maana nimekuja mbele yenu kwenye vyombo hivi vya habari kupaza sauti kusema kwamba nchi ibadilike. IGP aelekeze, atoe mwongozo kwenye jeshi lake la polisi, wafanye kazi kutokana na uweledi. Tunamuona Mdude kule Mbeya. Mdude alipigwa ndani kwake, lakini baada ya Mdude kupigwa mpaka leo hatujui yuko wapi. Matumbo ya uzazi yanatuuma. Kama mwanamke mwenzangu uliyeko popote duniani, ukisikia haya lazima unapata maumivu, lazima uumie, uone nchi tunaipeleka wapi. Rais Mama Samia, sisi tulivyoona umepata nafasi ya kuteuliwa kuwa rais kwa kutokana na nafasi uliokuwa nayo ya makamu wa rais, tulijua nchi imepona, tulijua labda utakuwa suluhisho la nchi. Ninakuomba Rais Samia, nakutahadharisha Rais Samia, fika mahali uone haya yanayotendeka ni kwenye wakati wako wa uongozi. Tulitegemea sana sana wewe uache mlango wa kuweza wanawake kuchaguliwa kuwa rais. Usikubali kuelekezwa na watu wako wanaokuombea mema, wako wanaokuombea mabaya. Hutajua wa mabaya ni yupi. Nenda kamwachie Tundu Lissu kule gerezani. Tundu Lissu sio mhaini, wewe mwenyewe unajua. Tundu Lissu si hakuua. Lakini leo Tundu Lissu na zile risasi alizonazo mguuni yuko gerezani, ni kwa sababu tu anasema kweli, anataka kuitetea haki ya Tanzania. Rais, kama ulipata uchungu Tundu Lissu alipopigwa risasi, ukaenda Nairobi kumtazama, huruma hiyo imeenda wapi sasa? Usione na zile risasi alizokuwa nazo kwenye mwili wake kule gerezani, kwenye chumba cha death room, anaendelea kuteseka kule. Why, kwa nini usibadilike sasa ukahakikisha unamtoa Tundu Lissu kule kwenye kile chumba? Tunakutahadharisha sana rais wetu. Tunatamani wanawake tuendelee kuaminiwa, na wewe tulikutegemea uwe sosi ya sisi kuaminiwa, lakini usipobadilika ndugu yangu, Utaacha alama mbaya. Lakini kwa hili nataka nikuambie, kwa hili rais utanikumbuka. Ukichukua akili yako ukakubali kwamba uchaguzi unaotakiwa kufanyika uwe na mshindani, uwe na mpambanaji, uwe na mpinzani anayetaka kupambana na wewe, nenda kamwachie Tundu Lissu. Sisi tunasema wanawake wa Arusha na zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, popote aliko mwanamke, usikubali kutishwa. Mimi nimeamua kupambana na siasa, si kwa sababu ya jambo lingine lolote. Hichi kizazi kinachokuja chini kitapita wapi? Kitapita wapi kama sisi tutafumba macho, wote tutasema tunaogopa, wote tutashindwa kusema hizi haki? Mimi ninaomba kila mwanamke aliyeko kwenye hii nchi ya Tanzania asimame, aitetee haki ya Tanzania, atetee hali hii ya utekaji ambayo inaendelea. Leo ni kwangu, kesho ni kwako. Na wananchi ni washauri, napoona mtu anatekwa barabarani, naombeni msinyamaze kimya. Hao watu wanaosema ni wasiojulikana, wakati mwingine wanasema ni jeshi la polisi tusiojua. Akija mtu wa kiraia hana kitambulisho, hana nini, anamchukua mtu awaye yoyote. Tupige kelele kwa nguvu zote na tusikubali mwananchi wetu kuchukuliwa tena, maana wananchi wetu wamechukuliwa kama kuku na mwisho wa siku wanapotea, wengine hatuwaoni kabisa. Mimi ninachoamini ni kwamba jeshi la polisi mkisimama mkakemea hili, haya yatakwisha. Msiposimama mkakemea haya, nataka niwahakikishie jeshi la polisi linakwenda kupoteza uadilifu wake, kwa sababu hata polisi akipita mahali sasa, badala ya kupongezwa ataanza kuzomewa na hata kuwa na amani kuishi na raia. Na sisi hawa watu tulikuwa tunaishi nao kama ndugu, tukijua hawa ni watetezi wetu. Sasa wamebadilika, si watetezi wetu tena, wao ndio wanatufanyia uhalifu, na sijui ni kitu gani wanachokitumia cha kufanya jeshi la polisi liendelee kuchunguzwa namna hii. Mwandishi wa habari, nikueleze ukweli, mimi ni mojawapo tuliozunguka vituo vyote vya polisi wakati Temba alishikwa hapa Arusha. Tukazunguka kila kituo kuuliza na tuliambiwa hayupo na wala hakuna taarifa kama hiyo. Tumepiga simu vituo vyote hatukupata majibu. Baada ya zile kamera kuonyesha, na tukawaambia kwamba kamera zinaonyesha kwamba aliyemteka ni nani, na gari ile likazuiliwa na raia. Mliona kwanza gari ya kwanza iliblokiwa na raia, wakamtoa wakamuingiza kwenye gari ya pili ambayo ni ya serikali pia. It means kwamba huo mpango ulikuwa ni mpango mkakati, ni mahali walikaa wakadhamiria kwenda kumtafuta huyu mtu kwa njia yoyote ile. Why not hawakumuita kituoni? Kama wewe unaniambia polisi wanatoka, ile walitoka baada ya kelele kuwa nyingi. Leo jeshi la polisi kama unasema linatoka, wametuambia Soka yuko wapi? Leo jeshi la polisi linalotoka kutueleza yuko wapi Mdude? Hili jeshi la polisi linalotoka unaniambia leo wanatoka kutueleza mzee wetu Ali Kibao aliyechukuliwa katikati ya basi yuko wapi? Aliuawa akatupwa hadharani. Polisi mpaka leo watoto wa Mdude, watoto wa Ali Kibao wanalia wakimuomba rais aeleze ni nani aliyemuua baba yao. Mpaka leo hawajui ni nani aliyemuua baba yao. Ninasema hivyo kwa sababu kwa kweli wanaopotea ni watoto wetu. Ni watoto wetu tuliozaa. Leo mwandishi wa habari ni mimi, kesho ni wewe. Haujui. Wewe unaweza ukachukua habari, ukaitolea, ukatoa kwa sababu hawa wanaochukuliwa, hakuna mtu aliyeteka mke wa mtu, hakuna aliyechukua mali ya mtu. Amesema ukweli, ameeleza ukweli wa hii nchi, amekosoa serikali yake. Ndicho kinachoendelea. Wewe kesho unaweza ukaandika hizi habari zisipowaridhisha na wewe utachukuliwa. Ndio maana nasema tuungane wote, tuseme no habari ya kuteka watoto wetu, no habari ya kuuana pasipokuwa na haki. Jeshi la polisi likijirekebisha, tunaamini nchi itakuwa salama. Zamani tulijua askari ni mtu ambaye ni wa muhimu sana. Leo ninachelea kusema askari wa muhimu kwa sababu wao wamekubali kutumika visivyo. Chanzo kikubwa haswa uchu wa madaraka. Hiyo ndio sosi kubwa. CCM hawako tayari kuachia nafasi zao ambazo wameshajilimbikizia, wameshajipangia nafasi zao za kuchuma hii nchi, kula kila kitu cha hii nchi peke yao. Hicho ndio chanzo cha kwanza. Cha pili, wanaotekwa ni wale wanaopiga kelele, wanagusa miradi ya watu, vitu vya watu ambavyo wameshajiwekea. Hivyo ndio vinasababisha ndugu zetu wanakaa. Ukinyamaza kimya, Hakuna atakaye kufuata. Lakini ukapaza sauti kama aliyoipaza Tundu Lissu, kama wanazozipaza kina Heche, kina Lema, wamesema hawatanyamaza, na mimi ninawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa ule ujasiri, maana tusifikiri lile jambo ni dogo. Sasa hivi Chadema ndio kuna upinzani, akiwepo Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Heche na wengine, ndio kuna upinzani. Asante sana mwandishi wa habari. Sikutamani kucheka kwa machungu nilionayo, ni kwa swali moja uliloniuliza tu la kusema naionaje Chadema. Chadema ndio imekuwa strong kuliko ilivyokuwa tangia mwanzo. Yaani baada ya kusimamia msimamo wa no reform no election, wananchi wetu wameimarika kuliko unavyoweza kufikiri. Wako baadhi wale wenye matumbo yao njaa wamemeguka meguka, wachache wameenda kuanzisha sijui vyama vingine huko na nini. Tishio la wapi? Tishio la wapi? Hapa Arusha wewe kuna uchaguzi, kampeni zimeanza. Wewe ni mwandishi wa habari, niambie. Mji una simanzi. Umeona kampeni zinaanza leo. Kabla ya kuanza tu shamra shamra huwa zinaonekana. Hebu niambie, mji unaotegemea Arusha, ulioitegemea ya Lema miaka hiyo, kampeni zingetangazwa leo ingekuwaje hapa Arusha? Niwaambie bwana, kwanza hakuna hata uchaguzi. Kuna uchafuzi tu. Uchafuzi ndio uliobakia. Wanaenda kupiga kampeni, washindane na nani? Cha ubwabwa? Wakashindane na ACT Wazalendo? Maigizo yale. Mpina tumemuona saizi eti ameenguliwa. Mambo gani haya? Kama ameenguliwaje tuseme no reform, no election?
Kwa nini Chadema muamini kama kuna vyama vingine vya upinzani kama ACT, Chauma na vinginevyo? Kwa nini mnahisi kwamba wanashirikiana na CCM?
Hatuhisi kwa 100% vina ukweli. Kama umemsikiliza Polepole, alikuwa ni mwana CCM mwenzao. Kada kindakindaki anayoyaeleza yana ukweli kwa 99%. Vile vyama ni vyama vya kugushi, kwa sababu kama sio vya kugushi, kwa nini walisubiri Mbowe ashindwe ndio waanzishe Chauma? Kwa nini hawakuanza mwanzo? Wanataka uwe mbunge uwe diwani, tumwage damu za watu. Tumeshindana 2019 tukatoka Kapa. Tukashindana 2020 tukatoka Kapa. Tukashindana 2024 tukatoka Kapa. Na hatutoki tu Kapa tukabaki bila kura. Tunawazika ndugu zetu, tunawafanya ndugu zetu vilema, tunawafanya ndugu zetu wanakosa hata maisha ya kuendelea. Wengine biashara zinafungwa, wengine wanateseka kwa namna ambayo siwezi kuelezea. Leo tunarudi kwenye uchaguzi kufanya nini? Ndio maana tumesema no reform, no election. Hakuna, kama hawatafanya mabadiliko hakuna uchaguzi. Sisi hatutashiriki uchaguzi wa kuendelea kuwazika ndugu zetu.
Ni kwa muda gani sasa mtashiriki uchaguzi?
Mimi ni mwanadamu. Yuko Mungu tunayemwamini. Yuko Mungu tunayemtegemea, tuliyemkabidhi kwamba akasimame na hili atatoa haki. Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa taifa. Mimi ninaamini itakapofika aibu kwa taifa tutapata majibu. Wewe kwanza ni kijana, tena kijana mdogo tu. Wewe unaamini kabisa mpaka 2050 tuna vijana wenye munkari ambao wamejazwa hasira za namna hiyo wataendelea kunyamaza kusubiria miaka 2050? Hii 25 yenyewe nina mashaka nayo. Tuendelee kumuomba Mungu. Nikwambie hakuna uchaguzi bwana. Kampeni za nani? Unaenda kushindana na nani? Mpinzani umempiga pini magereza kule, umemfunga. Unasema wewe sio tone tone, wewe unamwaga hela. Wewe unamwaga hela, wewe unamwaga hela kwa nani sasa? Hela unamwaga za nini? Acha tone tone, tone tone hushindani nao. Sema ubwabwa. Ndugu zangu nakwambia wako watu waliotoka Chadema wakiwa strong, tukiwategemea ni watu waliosimama, wanapiga kampeni majukwani. Ukisikiliza eti kampeni ya mnadia mtu anayegombea umakamu wa rais anasema mkimnichagua nitahakikisha mtakula ubwabwa huko hospitalini. Uamini kama ni yule tuliyemuivisha Chadema. Nimalize kukuambia tu kwamba Mungu anafanya kazi na majibu tutayaona. Mama wetu, nimewaomba wanawake popote walipo, asiwepo mwanamke wa kuogopa. Na tarehe 29 hiyo kama kuna wakienda kwenye uchaguzi, sisi tutakwenda kwenye mambo mengine. Naomba asiwepo mwanamke wa kurudi nyuma, Asiwepo mwanamke wa kutishika kuogopa, kwa sababu wengi kama ulivyoniuliza swali, watu wanasema Chadema haipo. Nimekuambia Chadema ndiyo imepata kasi kuliko ilivyowahi kupata kasi. Hasira za wananchi, hata waliokuwa hawajui walikuwa wanaenda kwa mkumbo, sasa hivi wanaelewa kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba tutawasikiliza viongozi wetu, amri tutakayopewa ndio tutakayotekeleza. Watu gani hao? Hawa wanafunzi wa shule. Unawabeba wanafunzi, unabeba na malori mikoa kwa mikoa kuenda kuhamishia mkoa mwingine ili uweze kupata watu. Kweli kama angekuwa ni mtu hata yeye mwenyewe anaelewa. Ungekuwa kweli kama watu wanakukubali, kuna haja ya kwenda kuwatoa wanafunzi madarasani uwapeleke wakakae kwenye uwanja? Hilo tu linatosha kuelewa kwamba hakuna uchaguzi. Na rais akubali kufanya reform, aingie kwenye uchaguzi, apambane na watu. Tumesema Chadema hata ikabaki siku moja wakamwachilia Tundu Lissu, wakarekebisha katiba hizi, sisi tuko tayari kuingia kwenye